Naam, asante sana ndugu mtangazaji kwa maswali yako hayo mazuri ambayo ya mfano ambao umeutoa wa huko nchini Zambia au ambao walioenda mahakamani kuomba talaka kwa sababu ya huyo mke kuweza kusaidia majirani zake, kwa maana ya kutoa tofauti na matakwa ya mume wake, na labda hiyo tabia ya mume kurudi kuhesabu vitu na vitu vinginevyo, na kutaka kujua je, kwa Tanzania hii hali ikoje, kwa sababu kutokana na kesi hiyo ambayo umeitaja, mahakama huko nchini Zambia iliweza kutoa talaka, japo ilisema sababu ambazo zilifanya mahakamani pale kuenda kwa huyo mtu mlalamikaji si za msingi, lakini mahakama ilitoa talaka kwa sababu hiyo ambayo wao waliona kwamba pande mbili hawawezi tena kukaa pamoja. Kimsingi kwa sheria za Tanzania, hasa ukisoma kifungu cha 107 cha sheria ya ndoa, sura namba 29 kama ilivyofanya marejeo mwaka 2019. Kimsingi pale inataja mambo gani ya msingi yakiwepo ndoa inaweza ikavunjwa, yani sababu gani ambazo zinaweza zikapelekea ndoa kuvunjwa. Na lazima ifahamike kwamba kwa mujibu wa kifungu hicho, sababu iliyotajwa kimsingi ni moja, ni kwamba pale tu ambapo huyu mtu ambaye anataka ndoa hii ivunjwe anapoweza kutoa ushahidi kwamba ndoa hii imefikia hatua ambayo haiwezi tena kurekebishika. Kwa Kiingereza wanatumia has been broken down irreparably. Maana yake ni ndoa kwamba imefikia hatua ambayo haiwezi kurekebishika. Sasa ukisoma kifungu hicho hicho 107, ukienda katika vifungu vinavyofuata, vifungu vidogo vinavyofuata, utagundua imetaja sasa vitu gani au viashiria gani sasa vikiwepo vinaonesha kwamba hii ndoa sasa imevunjika pasipo kurekebishika. Wameorodhesha vitu vingi, lakini kitu kimojawapo, kama kutakuwepo na tabia ya adultery, maana yake tabia ya huyo mmoja kati ya wanandoa, mume au mke, kuweza kufanya tabia ya ugoni. Lakini tabia hii ya ugoni lazima iwe endelevu, sio tu umemkuta mke wako siku moja uombe talaka au mume wako siku moja uombe talaka. Wanasema tabia hii ya ugoni ambayo inayojirudia rudia, hiyo inawezekana ikawa sababu ya kwamba hii ndoa imefikia kikomo. Lakini pia sababu nyingine au ushahidi mwingine ambao mtu anataka kutoa, kama kuna kuwepo na kitu kinachoitwa kutelekeza, kwa maana kutelekeza familia, labda mke kaikimbia familia au mume kaikimbia familia. Sababu nyingine ambayo wanasema hiyo ni sababu ndoa imefika mwisho, pale ambapo mmoja kati ya hao wanandoa amefungwa kifungo cha maisha au kifungo kisichopungua miaka 5, yani miaka 5 na kuendelea. Pande moja inaweza ikaenda kuomba talaka, na pale mahakama ikijiridhisha, basi inaweza ikaweza kutoa hiyo talaka. Lakini pia kama kuna kuwepo na ukatili wa kupitiliza, ukatili maana yake labda mume anampiga sana mke wake au mke anampiga sana mume, kitendo ambacho hakiwezi kuvumilika na vitu ambavyo vinavyojirudia rudia. Sababu nyingine ni pale ambapo kuna kuwepo na mtengano, kwa maana ya separation ya kujirudia rudia zaidi ya miaka 3 na kuendelea, iwe mtengano huo umetolewa na mahakama kwa vipindi kadhaa, lakini ikifika miaka 3 na kuendelea, inawezekana pia ikawa sababu ya kusema hii ndoa imefika mwisho. Lakini pia pale ambapo mwanaume anavyomlazimisha mke wake kufanya mapenzi kinyume na maumbile, au mke anavyomuomba mume wake amfanyie kitendo hicho kinyume na maumbile, hiyo pia inakuwa sababu ya kuonesha ndoa hii imefika mwisho ambapo haiwezi kurekebishika. Lazima ifahamike kuna wanaume ambao hawapendi hizo tabia, lakini kuna wanawake ambao wanapenda hizo tabia. Kwa hiyo inawezekana mwanaume anamlazimisha mke wake au mke anamlazimisha mume wake amuingilie kinyume na maumbile. Hiyo ikitokea katika staili hiyo, maana yake hiyo pia ni jinai, lakini pia inaweza ikawa ni sababu ya kuweza kuvunja ndoa.
Sababu nyingine ambayo kwa mujibu wa sheria hii ni ile hali ya mwenza kuweza kumnyima mwenzake tendo la ndoa. Mfano, mume au mke anaamua kukataa kwa makusudi bila sababu za msingi kuweza kushiriki tendo la ndoa, na hiyo hali ikawa endelevu, kwa maana ya mtu anaamua tu kukataa kwa makusudi kabisa. Kwa hiyo huyu upande mmoja anaruhusiwa kwenda mahakamani kuweza kudai hiyo talaka, na sababu akaelezea hiyo kwamba kwa kuwa tu lengo la msingi la ndoa halitimii kwa kuwa huyu mwenza wangu hayuko tayari tena kushiriki hilo tendo na mimi, basi mahakama ikijiridhisha kwamba huyu mtu amekataa kwa makusudi bila sababu za msingi, hiyo inaweza ikawa moja kati ya ushahidi kwamba ndoa hii imevunjika na haiwezi kurekebishika. Sababu nyingine ni kuwa na matatizo ya akili, kwa maana mtu anavyokuwa na ugonjwa wa akili, kwa maana mtu amechanganyikiwa, mume au mke, kwa maana huwezi kuishi na mtu huyu tena ambaye afya yake ya akili imeteteleka. Na lazima tufahamu kwamba sheria inaikusudia haswa kwa lugha ya kawaida mtu ambaye amechanganyikiwa, kwa maana ikaonekana kwa ushahidi wa kitabibu kwamba huyu mtu hawezi akatibika tena. Hiyo inaweza ikawa sababu huyo mwenza mojawapo kwenda kudai talaka, na sababu ya msingi akisema huyo mwenza wangu tena akili zake haziko katika hali ile ya kawaida na hawezi kurudi katika asili yake. Kwa hiyo inawezekana katika mazingira hayo mtu akaweza kudai talaka. Lakini kwa yule ambaye ugonjwa wake unakuja kwa wakati, unakuja baadaye unaondoka. Kwa hiyo katika mazingira kama hayo mahakama inaweza ikakataa kutoa talaka na kuweza kusema huyu mtu afya ya akili yake haina changamoto kwa moja kwa moja. Sababu nyingine, pale ambapo mmoja kati ya wanandoa kubadili dini. Mfano, mmefunga ndoa ya Kiislamu au mmefunga ndoa kanisani ya Kikristo, alafu mmoja kati ya wanandoa akaamua kubadili kutoka kwenye Ukristo akaja akawa Muislamu, kwenye ndoa zile ambazo zimefungwa katika misingi ya kidini. Kwa hiyo hapa moja kwa moja huyu mwenza ambaye amebaki kwenye Ukristo ana uwezo wa kwenda mahakamani akasema kwamba kwa kuwa mwenzangu ameshaenda kwenye Uislamu na hakuna ndoa ya kidini kati ya Muislamu na Mkristo, basi mahakama iweze kutoa talaka kwa sababu hatuwezi tena kuishi pamoja. Na kinyume chake, kwa maana kama mlifunga ndoa ya Kiislamu alafu mmoja akabadili dini kwenda kwenye labda Ukristo, natolea mfano maana imani ziko nyingi, akaenda kwenye imani nyingine tofauti na hiyo. Kwa hiyo kubadilisha dini ni moja kati ya kigezo ambacho kinaweza kupelekea mahakama kuona kwamba kwa mazingira haya basi ndoa hii tena haiwezi kuendelea, lazima ifikie tamati kuweza kutoa hiyo hati ya talaka. Tuwasihi tu wasikilizaji wetu wa Kigoda cha Sheria TV, talaka ni moja kati ya mambo ambayo kimsingi hayapendezi, lakini yamewekwa pale ambapo ikionekana kwa namna yoyote hawa pande mbili, mume na mke, hawawezi kuendelea katika asili yao tena. Maana unaweza ukalazimisha watu wakawa pamoja wakaenda wakauana, na ndiyo mlango wa talaka ukawa umetolewa. Na lazima ifahamike, kabla ya kwenda mahakamani kuomba talaka lazima kuna taratibu za kufuata, mojawapo kuripoti huo mgogoro wenu katika ile tume ya usuluhishi wa ndoa, kwa maana Marriage Reconciliation Board. Baada ya kushindwana kule ndipo taratibu za mahakama zitaendelea. Hicho ni kipindi kijacho, tutazungumza vizuri. Asanteni sana kwa kunisikiliza.